Leo ni siku ya sita, tuko nao. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Basi Mungu wetu ni mwema, aliyetufikisha tena siku ya leo, siku ya sita ya semina. Amina. Ngapi walikuwepo toka siku ya kwanza? Nyosha hivi. Amen. Wangapi wamefika siku ya pili? Haleluya. Umefika leo? Nyosha hivi kama umefika leo. Amina. Mungu abariki sana. Ninaamini pia bado hujachelewa sana. Amina. Utapata mambo makubwa na Mungu atakuhudumia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na somo hili kuhusu kalenda ya kiroho, wajue malaika na majini wa kila mwezi na mambo ya kila mwezi. Amina. Kalenda ya kila mwezi, malaika na majini wa kila mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Majini wa kila mwezi. Amina. Na malaika. Mliyekuwepo siku ya kwanza, nasema mwezi wa kwanza ni malaika gani anayetawala? Mwezi wa kwanza ni kundi gani la malaika linatawala? Nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mkono ujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mwezi wa pili, karibu. Karibu mtumishi. Amen. Lovia. Pigie Yesu makofi mengi. Mwezi wa kwanza ni Lovia. Lovia hilo ni kundi la malaika walinzi wa mwezi wa kwanza na zamu yao mwezi wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa pili, Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa pili, karibu. Lomieli. Bwana Yesu apewe sifa. Nani? Lomieli. Huyo binadamu pia walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa tatu, Yeremieli wangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini ambao nafikiri leo niendelee na mwezi, tumeishia mwezi wa saba jana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeishia mwezi wa saba, malaika mwezi wa saba, na pia tuangalia kuhusu majini wa mwezi wa saba. Katika ulimwengu wa roho, kalenda hizi huwa ndizo zinazotumika kufanya matukio tofauti tofauti. Yaani hii ni kalenda ambayo Mungu anaitumia pia. Wakati nipo kwenye kufanya kazi za shetani, tulikuwa tunaijua tunaitumia hii kalenda, manake matukio ni hayo hayo yanayotokea kalenda nzima ya mwaka. Lakini nimesema katika mwaka huwa kuna miezi 9 ambayo hiyo tulikuwa tunaita miezi ya Mwenyezi Mungu, yani unatawala nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa 11. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na miezi mingine pia ni miezi Mungu anafanya kazi, lakini inaitwa Jana nimesema kwamba na mwezi wa 7 nimesema malaika yake ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Hanieli. Amina. Hanieli au Hanieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majini ni huyu Agaresi, Halafas na Sabinok wa mwezi wa 7. Lakini mwezi wa 8, leo tunaenda mwezi wa 8. Mwezi wa 8 leo tunaenda kuangalia na mambo yake, na tutaendelea. Natamani mpaka mwisho wa semina hii nimalize. Amina. Mwezi wa 8, majini ambayo yanatawala mwezi wa 8, yanapigana mwezi wa 8. Jina la kwanza linaitwa Baali, Baal au Beelzebub. Beelzebub. Kule jina aliyoasi mbinguni anaitwa Baal, Baal. Lakini pia huyu ndio Baali, unamsikia Baali. Lakini huyu ndio Beelzebul. Huyo Beelzebul. Beelzebul anaonekanaje? Anaonekana ana vichwa vitatu, kila kichwa kimoja ni kichwa cha mwanaume, na kichwa cha pili kichwa cha chura, na tatu kama paka. Huyu Beelzebul, huyu Baali ni jina ambalo inaonekana, yani linapotokea lina muonekano wa vichwa vitatu. Kichwa kimoja anaonekana kama ni mwanaume, kama mwanaume fulani vile. Kichwa cha pili inaonekana kama chura. Kichwa cha tatu ni kama paka. Hii ni Baali. Na Baali pale yuko pale kuzimu. Huyu Baali ni mzee wa anasa, amezungukwa na wanawake wengi pale kuzimu, na ana vijana wahuni wengi kwenye ofisi yake Baali. Bwana Yesu asifiwe. Na Baali pia hii ni jini la uganga, kuwapa uganga watu madawa mbalimbali na hirizi pia za kishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la pili anaitwa Oriasi. Oriasi au jina lingine anaitwa Marcus Aurelius. Marcus Aurelius. Huyu Marcus Aurelius anaonekana kama simba mwenye mkia wa nyoka na ameshika nyoka. Marcus Aurelius. Marcus Aurelius. Marcus ni cheo cha tatu katika majini, ukianza na rais au duke, na ukija na nyingine hiyo nani, ukija na kuna rais, Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuja tena duke, na hiyo tatu Marcus. Marcus ni hii ni pepo, cheo cha tatu. Lakini huyu inaonekana kama simba mwenye nyoka, mwenye mkia wa nyoka, pia ameshika nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapo hapo muda mwingine anaonekana kama simba aliyepanda farasi alafu ana mkia wa nyoka, ameng'ata nyoka mdomoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jina lingine anaitwa Gremori, Gremori, Grimory au Gremory, G R E M O R Y, Gremory. Lile jini pia la mwezi wa 8. Lakini malaika wa mwezi wa 8 anaitwa Lekabel. Malaika wa mwezi wa 8 anaitwa Lekabel. Lekabel huyu ni malaika wa mwezi wa 8. Na huyu ni malaika pia huwa tarehe 23 mwezi wa 8 anakuwepo kwa ajili ya wale watu wasio na watoto, wasiopata watoto. Ukifanya mapatano malaika huyu tarehe 23 mpaka tarehe 28 mwezi wa 8 huwa anakuwepo kwa ajili ya kuhudumia watu ambao hawazai au ambao ni tasa, ambao hawana watoto, ambao wana changamoto za kupata watoto, kuanzia saa 5 asubuhi.
Tarehe 23 saa 5, tarehe 26 saa 5 mpaka tarehe 28.
Tutaedit kutoa ukungu nini, kwa itakaa fresh. Kwa
Na kwa siku za wiki ni Jumamosi saa 5 na Ijumaa saa 2 asubuhi. Kwa hiyo kwa yule mwenye changamoto ya watoto na changamoto ya kupata mtoto, uzazi, Ijumaa saa 2 asubuhi, Jumamosi saa 5 asubuhi. Lakini tarehe 23 mpaka tarehe 28 huwa anakuwepo kabisa, anaonekana na anaweza kutatua kirahisi sana changamoto za kupata watoto. Na hao malaika huwa wanatofautiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na malaika wengine anakuja ana muonekano wa tofauti tofauti. Malaika kuna makerubi, kuna maserafi, kuna Metatron. Hao ni aina tofauti tofauti ya malaika. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Lekabel hawa ni malaika ambao muda mwingine unaweza kukuta ana moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana pinde. Haleluya. Ni malaika wa mwezi wa 8. Sasa mambo ya mwezi wa 8. Tena tuangalie mambo ya mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapo mambo ya mwezi wa 8. Jambo la kwanza, uwezo wa uongozi unaruhusu kuwa kiongozi. Yaani mwezi wa 8 unaruhusu kuwa kiongozi, au ukitaka masuala ya uongozi tafuta mwezi huu. Mwezi wa 8 wenyewe automatic unaruhusu wewe kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka uongozi, ukitaka uwe kiongozi, basi mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenyewe automatic unaruhusu. Amina. Unaruhusu wewe kupata uongozi unaotaka, hata kama ni siasa, chochote kile kinachohusu uongozi wa sehemu fulani, kama kwenye mtaa, kwenye eneo fulani, basi wewe utapata huo uongozi. Ni mwezi ambao rahisi sana. Kama kuna nafasi fulani unaitaka, unaigombea mwezi huu. Ukijihusisha na masuala ya uongozi ni rahisi kupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia mwezi wa 8, kuwatia moyo wengine. Mwezi huu ni mwezi ambao ni mzuri kwa swala la kutia moyo mtu. Ni rahisi ukimtia moyo mtu basi anafarijika sana. Ni mwezi wa faraja. Usimkwaze mtu mwezi huu kwa sababu kisasi chake kitakuwa cha tofauti, kwa sababu mwezi wa 8 hairuhusu, yani yenyewe hairuhusu uwe na makwazo makwazo. Mtu akikuchukia mwezi huu basi chuki yake inakuwa ni mbaya zaidi, na mnaweza mkafikishana mbali zaidi, mtafika mbali zaidi kwa sababu ya ile chuki. Kuna miezi na miezi unashangaa kitu kidogo tu kikasababisha mkafika mbali kabisa na mambo mengi yakatokea kwa kitu kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia ukisoma hapo kitabu cha Warumi wa Filipi 4 mstari wa 4, ukisoma kitabu cha Filipi sura ya 4 mstari wa 4 na ukisoma Warumi 15:10 utaona hapo Warumi 15:10, Warumi sura ya 15 mstari wa 10, Biblia inasemaje hapo? Biblia inasema 15 mstari wa 10, Biblia inasema na tena furahini mataifa pamoja na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilipi 4 mstari wa 4 pia ukisoma nasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Amina. Amani ya Kristo, furaha ya Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani huu mwezi ukiruhusu furaha yenyewe automatic inakuletea mambo mengine ya tofauti tofauti. Lekabe ni malaika ambaye huwa pia anataka furaha. Yaani ni malaika kukuletea furaha. Amina. Furaha ya mwezi wa 8. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na pia pointi nyingine ni kwamba mapepo ya uaguzi yanazalishwa kwa wingi mwezi huu, na mambo ya uaguzi na mapepo ya uaguzi yanakuwa ni mengi mwezi huu na yanazalishwa kwa wingi mwezi huu wa nane. Mwezi wa nane mapepo ya uaguzi, yaani kusikia wale wazee wa kuagua, piga nyanga, mwezi wa nane yanazalishwa sana yale mapepo ya kuagua. Bwana Yesu asifiwe. Kuagua, kuna uganga aina nyingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wabashiri, kuna wasoma nyota, kuna wanajimu, kuna uganga wa majini, kuna uganga wa vishegu, uganga makongolo. Bwana asifiwe sana. Kuna kamchape, ni aina tofauti tofauti. Kuna aina 13 za uganga katika East Africa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini duniani kote pia kuna aina nyingi za uganga. Uganga mwingine wa East Africa unaweza kuwa tofauti na uganga wa Amerika, na ni tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Vingine vikashabiana na vingine havishabiani. Sasa katika mwezi huu huwa mapepo ya uaguzi, na Yesu alizaliwa mwezi huu, kama mjui. Kwenye practice uliona katika kwenda kudili na nyota, nyota ya simba, simba wa kabila la Yuda, Yesu simba, nyota ya simba ni mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wako wale wanasema Yesu ni mweusi mweupe. Mweusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti Yesu ni mweusi au mweupe? Mweupe, wengine wanasema mweusi. Nitawaambia baadaye. Manake elimu ya Peracus tulijua hii alivyozaliwa na unamuona. Yaani wote hawa kina Musa nani, unaona kabisa ratiba zao, alitoka hapa alienda hivi. Lakini pale inapoishia ni habari zake tu za duniani. Baada ya pale kutoweka, hamwezi kujua habari zinazoendelea huko aliko, kama hakwenda pale sehemu ya malipo ya awali hada Tartarus. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu yeye asili yake, yani anavyoonekana ni Mwisraeli, ana sura. Wewe ukimwona Mwisraeli ujue Yesu yuko hivyo, muonekano wake ni kama Mwisraeli, ni watu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe chunguza, Waisraeli ni wazungu wa Afrika au wa wapi, au Waarabu au wa nini? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini msiangalia masanamu sijui anatengeneza Yesu nani yuko hivi. Bwana asifiwe sana. Si Yesu kapigiliwa hivi. Yesu anaonekana asili yake moja kwa moja, uso wake ni Mwisraeli kabisa. Mungu alichukua hiyo kama sehemu tu ya picha kwamba analipenda lile taifa na ndio taifa aliyochukulia mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo mapepo mengi, na huu ndio mwezi wa uongozi, wachungaji, mitume wengi ambao wanakuwepo katika miezi hii, na Yesu amezaliwa hapo hapo. Kazi za kiganga pia zinazalishwa sana mwezi huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pointi nyingine, ukitaka kuwa na mvuto, amen,
Manake wale ndio maana wale mamajusi walienda kufuatilia ile nyota,
ya
kwa sababu mwezi ule ni wa.
wawaguzi. Bwana asifiwe sana. Iliwaia rahisi mamajusi kuona nyota ya mfalme aliyezaliwa akaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliyezaliwa? Unajibu, yani huo uganga unajibu. Hizo aina 13 za uganga zinatawala sana mwezi huo, zinazalishwa sana na zinakuwa zina uwezo wa kufanya mengi mengi ya tofauti tofauti, kuchunguza habari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa jinsi ambavyo Tunaambiwa Yesu amezaliwa 12, hiyo sio kweli. Amina. Ila unaazimisha kwa nini hivyo kwamba Yesu alizaliwa? Amina. Oh, ukiazimisha unaazimisha kwa Bwana. Haleluya. Kwa sababu Yesu hakushuka, alizaliwa kweli. Kwa hiyo hiyo tarehe wewe isikuhusu. Maana tarehe 25 ni tarehe ya Yesu wa Arkaba, na huyo huwa ni nani? Wanafanya sherehe ya kula nyama kwa ulafi na kuweza kutanguliza sherehe ya kumkaribisha Lucifer tarehe 31 Desemba. Ile joka Leviathan la kutembea sekunde 6 kwa nchi nyingi linatembea kuamsha viongozi kwenye falme zote kwa ajili ya kutengeneza njia kumkaribisha Bwana mkubwa, kikao kikubwa cha kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana, cha Desemba 31. Bwana Yesu apewe sifa. Pale angani ni tarehe 21 mwezi wa 3. Tulikuwa tunakaa kikao cha wakuu wa giza hapa ardhini na baharini mwezi wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Sherehe zao mwezi wa 6, lakini kuzimu na falme zingine na sehemu nyingine ni mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu.
Naomba nikuulize swali kabla hujaendelea.
Ndio.
Uliwezaje kujua kwamba alizaliwa mwezi huu au kwa sababu ya ule mamajusi?
Ama Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kujua kwamba alizaliwa mwezi huo ni kwanza kabisa ni kwamba zile kuna demology, zile elimu nilizosema kwenye Freemason, yani kwenye uchawi kiujumla, kuna elimu kutoka chini, unaanza kama chekechea, ila sema katika uchawi huwa uzoefu na uwezo wako wa kufanya kazi ndio unakufanya upande viwango. Amina. Na kuna wengine pia jinsi wanavyokuwa hatari ndivyo wanavyotunukiwa cheo cha juu. Sasa hizo elimu za niliyosema ya practice, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio elimu ya juu zaidi, PhD ya ushetani. Pale ndipo elimu hiyo mnaingia mkiongozwa na walimu waliobobea kwa uchawi, waliokamata mpaka sanduku la agano wakalituliza, wakakaa nalo tela. Wale kuna wengine wale Master Mason, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wale ambao ni majini makubwa Als, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna Master Beings, Bwana Yesu asifiwe. Kuna Goita wapo huko. Sasa hao ni majini ya juu, kina Palo Santo, mnafundishwa na kina Palo Santo, kina Soge. Bwana asifiwe sana. Hao wote ni walimu wa PhD za ushetani, degree 33. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo madarasa yale, mimi katika uchawi, Bwana Yesu apewe sifa, nilikuwa nafanya hizo kazi za kichawi miaka 6, nimefanya kazi za uchawi huu wa huko mafundo nini na nini, huko nako nilipita madarasa ya jozi ya nani, madarasa ya fulukiri, falaki, elimu ya falaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu ya fulukiri, maumbo. Bwana Yesu apewe sifa. Ziko zingine elimu zingine ya Tabaos. Tabaos ni elimu hizo. Nakaa darasani najifunza kutengeneza hirizi, kutengeneza uchawi, kuunganisha. Unakuwa na kitabu lenye aina ya uchawi zote duniani. Nilikuwa na kitabu ambalo kama nisingechoma, manake ukisoma hivi tu hata bila nani, bila kuwa mchawi unaweza ukaloga. Bwana asifiwe sana. Yaani unaelekeza, chukua hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, alafu unalipua kombora. Yaani ni maelekezo tu. Uchawi huwa wanafanya ni vitu ambavyo vinaunganishwa unganishwa. Sasa huo ni uchawi ambao unakuwa kwenye vyama 11 vya kichawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vyama kuna ile mto, yani kama unavyokulia wokovu, unaingizwa kwenye kikundi, ukiaminiwa, unapanda unapanda unapanda. Lakini Lucifer ana kitu kimoja, Kama akiipenda nyota. Bwana asifiwe sana. Yaani yeye anaangalia kule anaona huyu atanisaidia. Kwa hiyo anakupasisha pasisha. Bwana asifiwe sana. Anambia hapa jua elimu kidogo hii, pita hii, pita hii, haya. Nakupa mtihani fulani. Ukifanya yeye anajua kabisa wewe ni hatari. Akikupa mtihani fulani rahisi kushinda. Kwa hiyo anakuambia mimi nilipewa wakati nipo kwenye uchawi kuingia Freemason, nilipewa mtihani wa kwenda kumaliza, yani kwenye uchawi kwenda Freemason ni kwenda kudidimiza elimu ya mtoto ambaye nyota yake ilikuwa, yani yule angekuwa ni mtu mkubwa kwenye taifa. Kwa hiyo kaambiwa huyu hakikisha amerudi kuwa chokolaa. Ile kazi ilifanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka pale Freemason kwenda kitengo cha wakuu wa giza, ilikuwa mitihani ya kuua mchungaji, wachungaji 21. Naposikia vita ya wachungaji naijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika utendaji huo wa kishetani. Sasa pale ndipo hizo elimu za practice. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwenye Freemason kama miaka 3. Freemason Kemet, jicho la tatu. Haleluya. Au ukisikia mtoto mdogo pesa nyingi. Haleluya, haleluya. Zile pesa tulikuwa sio pesa ambazo sio unaenda ukalime shamba. Unapewa unapoingizwa kule, manake ile mikataba ya kule unaingia kwa viapo. Kila kitengo kina kiapo chake, inatofautiana. Sasa pale ukishaingizwa kwenye mkataba, kwenye kiapo, huwa kunatokea, yani unapewa kama lidumu hivi la kishetani, yani lenye nembo ya Crowneki, mweka hazina wa kuzimu wa kifedha kwenye chumba ya fedha. Unazawadiwa lile pale na kuwa nalo ndani, ambalo lina nembo ya sigiri 9 ya majini 9 yenye nguvu yanayovutia pesa. Yaani kuna namba pale inaandika 555 333 zimeandikwa juu, alafu kuna pyramid za ile amulet. Bwana asifiwe sana. Iko juu ya lile lifuniko lake. Sasa masharti, manake jinsi unavyokamilisha masharti ndivyo pesa unapata mle. Sharti la kwanza, uruhusiwi kuoa, na kama umeoa mke wako awe na mume mwingine. Yaani ukifanya hivyo, na kila siku anatakiwa tembee na wanawake 7 kama ni mwanaume. Kama ni mwanamke anatakiwa hivyo hivyo atembee na wanaume 7 kwa siku hii. Unavyotembea huku ndivyo kule inavyojaa pesa. Kwa hiyo unakuja unaringishiwa tu. Nani mwenye pesa kama hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Usitamani pesa inayolingishiwa mtu hujui anakoipata. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuko naambiwa unaweza ukaoa, lakini kuoa kwako usigusane na huyo mwanamke. Kama ana hisia zake, tafutie mume mwingine, aolewe na mtu mwingine bila kujua, kwa siri. Lakini kitanda mnalala vyumba viwili tofauti, cha kwako hatakiwi kuingia. Nyumba, yani chumba chako hatakiwi aingie. Akiingia umevunja masharti, unakufa na zile pesa zinapotea, au unapewa adhabu ya kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Sasa hayo yote ni masharti ili kutimiza, Bwana asifiwe sana, kupata vile viwango vya juu vya kishetani. Na ndio maana sijazungumzia matukio mengi. Amina. Baadhi ya matukio mimi 2004 tulisababisha vimbunga, kimbunga kama kuna nasikia kuna kimbunga kimoja ilikuwa kinaitwa kimbunga Ivan. Bwana asifiwe sana. Kuna vingine Katarina, vingi vilisababisha kafara. Bwana asifiwe sana. Lipiga vimbunga vingi, na pia kulikuwa na matukio mengine tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ajali ya treni Salala tarehe 26 ilikuwa Desemba. Bwana asifiwe sana. Ile Nsalala iliua watu wangapi kama na kumbukumbu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Mengine si ngoja nikija kuambia matukio ambayo nimefanya makubwa makubwa mtashangaa. Maanake mwaka, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika matukio ambayo baadhi yao waliwahi kuyafanya ni pamoja na kuwaondosha, baada ya kupata cheo cha juu, kuwaondosha Wakristo wale ambao walikuwa na nguvu duniani wafe vifo mwaka 2009 au mwaka 2009. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuendelea wengi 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 unakuta, na baadhi ya watu mlikuwa mnawaona wahubiri, waimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mengine anastaajabisha na mwaga tu kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo kwenye practice ndio tunajua, manake pale ukisoma Musa akaongea na Mungu, aliongea naye kiasi gani, kwa njia gani? Mungu aliongea na Musa kupitia fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Fimbo. Kisha ukisikia Mungu, kisha Mungu akasema na Musa. Nenda hivi, Musa alikuwa anaisikiliza fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaongea naye kupitia fimbo kama alivyoongea kwenye kijiti mara ya kwanza alipokutana nacho kule, akakuta Mungu anaongea pale kwenye kijiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu ikatokea pale, kile kijiti kwa kinawaka kiteketee. Hata leo hii tulichukua ule mfumo tulikuwa tunautumia, maana nilikuwa na fimbo nikiishika hivi, nikitaka kwenda safari naiweka, naiweka, nachukua naiweka. Yes, naiuliza safari hii niende au nisiende. Nikiweka hivi, nikinyanyua, ikiwa ikinyanyuka basi hiyo safari naweza nikaenda, haina shida yote. Ikiwa nzito isiponyanyuka basi hiyo safari nisiende. Nilikuwa ile fimbo nasema nilikuwa na uwezo wa kugundua nani atakuja saa ngapi kunitembelea, na search masaa yote yale pale nikiwa Freemason pale, nilikuwa na ile master tense na ile fimbo ya kichawi. Kwa hiyo nauliza hii fimbo kwamba leo nimeamka mapema, sijui adui yangu ni nani atakayekuja nyumbani kwangu au kwangu, simjui, lakini nataka majibu kutoka kwako. Kwa naambia ilikuwa na majini matatu. Sasa ile fimbo, kama kuna mtu atakuja saa ngapi, ukimwambia saa 1 ni adui atakuja saa 2, kama kuna adui atakuja saa 3 au saa 4 au saa 5, ile fimbo inakwambia atakuja saa 5. Naanza kuiuliza sasa, atakuja saa 5 dakika ngapi? Labda saa 5 dakika 10. Mimi naondoka saa 5 dakika 8. Unikuti hapo. Yaani napiga mesha zangu saa 5 dakika 8 tu, huyo ndo pale wanakuja naambiwa alikuwepo sasa hivi hapo. Yaani umepishana naye hapo getini. Fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile pale ina uwezo wa kukagua njia, ilikuwa na uwezo wa kuongoza, kukagua njia pia. Nikishika hivi chini nanyuka nayo, au nikiongoza hivi nasafiri nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hiyo ni kwenye baadhi ya mambo ambayo mpaka leo kuna wazee unakuta vina fimbo, fimbo inachapa kabisa ya kishetani, unakuta anatembea nayo, hiyo fimbo ndio inamuongoza. Wengi wanatumia hizo fimbo, na fimbo ndio ilikuwa inamuongoza Musa, anaongea na Mungu kupitia ile fimbo, inamwambia nyosha juu, Musa anasikia vizuri, shusha chini, piga bahari ya Shamu, inaongea naye, anaongea naye. Bwana Yesu apewe sifa. Na alipofika mlima ule wa nini? Sinai, alionana na Mungu hivi, alizungumza naye kabisa uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo habari zote unazisoma, okay, unakuja kwamba unaona maisha ya Musa alivyokuwa. Sasa kusoma ile elimu ni kwamba ili kupata nani pa kuanzia, kwamba leo kuna kina Musa wengi duniani. Sasa tuwezeje wasifike huko alikofika huyu? Bwana Yesu asifiwe. Tuwezeje sasa zile mnapewa kwamba hapa mnaambiwa hapa makosa yalifanyika Musa, huyu wa kwanza alienda, lakini wako kama hawa, tusifanye makosa, waruhusu waende huko wanakoenda kwenye mji wa raha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila cheo kipanda, naye shetani ana ahadi zake, raha zake anaahidi. Maana anasema mtatangulia ahela, nyinyi mtanikuta ahela yangu, sijui anatengeneza ahela sijui nini, eh? Ndio kifa huko utakuwa, yaani anaahidi mito ya pombe, wanawake wenye makalio futi 70. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi hizo za shetani. Lakini pia kwenye practice kuna maswala ya kiundani zaidi, manake kule ndiko kwenye nilikuwa na uwezo wa kutunga sasa vitabu vya kichawi, kufundisha ushetani, kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposema nikifundisha, yani kule manake una uwezo wa kufundisha. Ukishafika kwenye lile hiyo elimu, una uwezo wa kufundisha uchawi kwa baadhi ya wachawi ambao ni hawa wanani hawa kama mapepo ya mtaa, mapepo ya kata, mapepo ya tarafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ya kufunga mtaa. Haleluya. Sasa kule huwa wanaona. Kwa hiyo Yesu kuzaliwa kwake imeonekana. Na msoma Yesu. Sababu sio maisha yake ya sasa, maana ya sasa hamwezi kusoma. Na akilazimisha mtu kuyasoma maisha Yesu kule mbinguni. Pale ikitaja tu Yesu huyo wa mbinguni, kila kitu kinaharibika. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kwanza akitaja Yesu tu mnakaa mbali. Kusoma maisha yake mnakaa kama huku na kule mlangoni. Ndio mnaanza kuyasoma kwa mbali. Alizaliwa huku mkiwa na wasiwasi. Hata yale majemedali wale walimu waliokubuu kina Palo Santo yanakaa mbali. Wanaanza kuangalia, wanaambia unaona hapo alizaliwa hivi, ilikuwa hivi siku ile, tunaona, yani mnaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Miezi na nyota yake ilivyoonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Adam alipozaliwa, manake Adam alizaliwa, yani aliumbwa siku ya Ijumaa, alipopewa pumzi ni siku ya Ijumaa, na Adam siku aliyokufa ndio siku ambayo alifukuzwa bustani ya Eden. Aliishi miaka 990 na ngapi? Miaka 900 na ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Naisoma kule na Lilisi jinsi alivyokataa kuwa mke wa Adam Mungu alipomuumba. Sikilizeni, Mungu alimuumba mume na mke, aliwaumba kweli kwa udongo, ila Lilisi ndio alikuwa mwanamke kuumbwa wa kwanza ambaye Biblia haikumuonyesha kutokana na sifa zake mbaya.
Yaani Eva. Sema Lilisi watu hawaelewi.
Yesu asifiwe sana. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyo ni alikataa pia. Wakuwepo makwini wengine ambao pia au kuna makwini wakubwa wanne. Sasa hao tunasoma wa kuzimu, lakini licha wale malkia wa anga wa nini wa nini, Bwana asifiwe sana. Kuna Queen Eshet, kuna Queen Naama, kuna Queen huyo nani, Queen Mother, Mother Queen, alafu kuna mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wote ni walifuata nyayo za Lilisi. Bwana Yesu asifiwe. Aliota mbawa akakimbia akatoka kwenye mlango wa Eden, kwenye mageti ya Eden, kwa sababu kulikuwa hakuna walinzi, kulikuwa hakuna makerubi wa kulinda. Yeye alitoroka. Kwa hiyo yuko anafanya kazi mpaka leo, na ni moja ya jini hatari, queen hatari, ambayo yeye misimamo yake anakwambia hawezi kupiga goti na hakubaliani na udhaifu. Wamama mpo? Mnaoambiwa haki sawa, haki sawa, wewe ni msimamo wa Lilisi, jini malkia wa kishetani wa kuzimu. Yaani anakwambia hakuna kichwa, hakuna cha kusema mwanaume ni kichwa kwenye familia. Lilisi ana mambo mengi ya ajabu na hakubaliani kitu kinachoitwa sijui Mwanaume yeye anachoamua ndo anataka hiko hiko kitokee, na akiamua kufanya ukahaba anafanya uasherati kwa lazima na wazi kabisa hadharani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ikionekana na hao au makwini, queen yule queen mother, kuna huyo Esheti Zenuni, kuna huyo Numa na huyo mauti. Mauti yeye kazi yake ndiye malkia wa kutoa roho za watu wanaokufa kwenye dhambi, inaitwa armauti au mauti. Huyo anatoa roho za watu wanaokufa kwenye dhambi. Sikiliza mtu wa Mungu, wewe unapofariki mtu aliyeokoka, anayekuja kuchukua ni Israeli. Israeli anachukua roho za watu ambao wamefariki katika utakatifu, siku yao imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wamefariki katika dhambi, siku yao haikufika, huwa mauti anachukua. Katika ufalme wa Mungu ni Israeli, malaika wa kifo. Lakini Israeli pia akitumwa kuua watu waovu, anachomoa roho zao. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anaweza kuua hata kundi ambalo Mungu akilituma, kama kule Misri. Misri, Farao alipoweka moyo mgumu, alituma Israeli. Ule usiku aliyepita kuua ni Israeli, na Israeli anaua akiwa mbali, yaani akiua akiwa hapo unakuwa majivu. Yaani anaweza kusimama Marekani anaua huko, na ni moshi tu, yaani bado hajafika yeye. Bwana asifiwe sana. Ni ile hewa yake tu ya mauti ile ya kifo. Sasa yule akiruhusiwa kwamba sijui auwe sehemu kubwa ya dunia, ni kwa muda mfupi sana, kwa dakika moja mbili, sema hata dakika mbili hazifiki, dakika moja tu, maana anaweza kusimama hapo angani akaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anafuata mipaka, nao mlio na Mungu, ishia hapa, fanya hivi, ishia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na mwezi wa nane, kwa hiyo mwezi wa nane pia ninasema Yesu alizaliwa hapo, waliona kuna ile elimu, hiyo ni elimu ya degree PhD ambayo mimi nilikuwa naifanyia practical. Sasa ndo mtihani wa mwisho nilipewa nije ni uwe, ambao kuna watumishi walikuwa anasumbua sana, ambaye alikuwa nabii, nikakutana naye nikaokoka. Bwana asifiwe sana. Maanake ningefanikiwa ule mtihani, nilikuwa naweza kutumia mionzi milioni 1 ya kwenye jua kusafiri na kwenye mwezi, na kila mionzi una umbo lake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ningefika sehemu nikiamua kugeuka kuwa kiumbe fulani, kupita kwenye mionzi ya kwanza kwenye jua napita. Yaani ukifungia, ukiangalia YouTube tu unaweza kukushambulia. Ukiangalia simu tu unaweza kushambulia, yaani huwezi kuzuia. Sasa wale ambao wanazuia ni wale nguvu ya juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafute Yesu na nguvu zake. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani hawezi kushinda kama umekaa vizuri na Yesu. Amina. Kaa vizuri na Yesu, ujue siri zake, yani mpaka sebuleni, mpaka chumbani. Sema amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye baraza kuu lile la Lusifa, yani kila umbo, yani yeye alikuwa akitoa point akiongea, sisi tunakaa vipi pale mbele kama hivi. Haleluya. Sasa naambia rangi zote za Lusifa unajua. Rangi zote, maumbo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lusifa kabla hajaasi alionywa mara nyingi tu na wazee 24, akaonywa na wale wa juu wale wanne, akaonywa na kina baraza kubwa likawekwa, akaonywa asifanye uasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikataa, akaendeleza kiburi, na baadaye ndo madhara yake akatokea haya. Muda mwingine anaweza kutokea, yani akaja kama joka linaongea.
Lina vichwa vikubwa saba pale kwenye madhabahu juu. Muda mwingine anatokea kama simba mweupe sana, alafu mradi zinatoka kinywani mwake na humu kwenye mwili wake zinapiga ili kuleta utisho. Na muda mwingine anatokea ni kama katoto kana, yani kama nyota fulani, alafu kuna katoto katikati anaongea yeye kwenye kiti chake pale kule mbele kiko. Kwa hiyo hamwezi kutabiri leo atakuja kwa umbo gani. Lakini muda mwingine ni jamaa tu napiga naye misele. Bwana asifiwe sana. Yaani ni binadamu kabisa. Ndio maana Biblia inasema wewe u mwanadamu wala si Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni handsome fulani hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo kusikia yeye ana maumbo tofauti tofauti. Muda mwingine tukawa anakuja kama kitambaa, yaani tukikaa naye unaona kitambaa tu kinaongea. Lucifer ni mtaalamu wa maumbo mengi na mbinu nyingi za kukwepa mashambulizi. Sasa kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa uovu, ndio maana anaongoza kundi kubwa la mapepo. Ila yako mapepo ambayo yana kama yeye tu, yana uwezo kama yeye, ila kwa sababu yeye ndio kiongozi wa kampeni ya kumwasi Mungu, ndio maana anaongoza kwa kuongoza kikundi cha uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Nyota hizi, unaposikia nyota, kuna wengine wanatumia na majina. Mimi naonaga tu situmii yale majina, lakini hayo majina hayana madhara. Mfano, unakuta mtu anasema huyo nyota yake kaa. Ndio zinavyotumika hivyo hivyo katika ulimwengu wa roho, hivyo hivyo. Nyota 12, kuna nyota ya kaa, kuna nyota ya nge, kuna nyota ya simba ambayo ndio ya Yesu, kuna nyota ya mashuke. Bwana asifiwe sana. Hayo ni majina ambayo Adam aliwapa wanyama. Kwa hiyo yasikusumbue sana. Bwana asifiwe sana. Adam aliwapa wanyama, sio shetani. Ndio maana wao wanaamua kuyatumia majina. Sisi sasa tuliokoka wanatumia elementi ya nyota. Ndio wanasema hii ni elementi ya maji, hii upepo au udongo, kulingana na anga nne kubwa ambao kila anga ni nyota tatu Mungu alizo connect katika ulimwengu wa roho kwa msaada wa malaika wako mlezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta anga la moto, malaika mlezi ni nani? Israeli. Anga la maji, malaika mlezi nani? Israfili. Bwana asifiwe sana. Anga la hewa, upepo au udongo, kina Mikaeli. Bwana Yesu apewe sifa. Wanakuhudumia wewe, aina 12 za nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alikuwa nyota ya simba, mnyama aliyepewa jina na Adamu. Sasa hapa ndo baada ya kuendelea kupekua mengine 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 mengine, ndo kuendelea kujifunza hao wote, hao kina Musa, Elia, wote hao na mambo mengine ambayo ya nani ya utawala wa kunong'ona, nguvu za giza za kunong'ona zaidi. Yani wewe ili roho ikuingie uanze kuisikiliza uitii, inaanzia kwenye wazo, ile jini la kunong'oneza. Bwana asifiwe sana. Majini, yani chanzo cha uchawi mkubwa kushambulia sana huwa linanong'oneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu anakuwa hasikilizi kile anachoambiwa kwa sababu tayari ameshavamiwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa hapo ndio nakutana na makamanda wale, nakutana na hao wafalme, wanaunda yani uchawi wa ndani kabisa, ndani ya mtu, yani kumweza mtu ambaye ana moto mwingi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mwezi wa 8 pia ni mwezi ambao huu Agosti, ukitaka kuwa na mvuto wa kimuonekano wa nje au ndani, pia mwezi huu unaruhusu automatic, wenyewe unaruhusu mwezi huu kuwa na mvuto muonekano wa nje na ndani. Lakini pia pointi nyingine, uchawi wa nyota na vifungo vya nyota ya mtu vinakisiri sana mwezi huu. Mathayo 2:1-2 Utasoma hapo kwa wakati. Ndio hiyo nilikuwa naiongea, uchawi wa nyota na vifungo vya nyota. Nyota ipo kwenye nafsi. Kwa hiyo mikosi, balaa, nuksi za kwenye nyota zinasababishwa sana mwezi huu. Vifungo vya nyota, yaani unaposikia nyota ina milango 7, ina magimba 3, ina ufunguo mmoja wa kufanikiwa au kupona kwako. Nyota pia ina tabia zako zote, manake wewe tabia sumu za mahati ya mashtaka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swala la nyota ni muhimu sana kwa sababu wengi mmekuta mnapishana na watu, amuelewani na watu, unasema labda kuna uchawi fulani umekutesa. Nyota. Nyota inaweza kufanya hivi. Wewe umefungua duka, kama hujaomba vizuri, hujajua vizuri ulimwengu wa roho kuhusu nyota yako, umefungua duka, shetani akiutumia udhaifu wa nyota, nakwambiaje, watakao kuja hapo ni wale ambao nyota zenu zinaendana. Lakini kama nyota zenu haziendani, utampendelea wewe, kama unga utamuongeza wewe, na bado atakukashifu, bado atakukosoa. Huyu anadhulumu sana, yaani huyu hapimi vizuri, yaani pale tusiende tu ile duka. Nyota zenu haziendani, sio uchawi, ni nyota tu. Bwana asifiwe sana. Kuna wateja wengine ukuta unawabembeleza lakini abembelezeki. Sasa unasema hapa nimerogwa. Nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuanza na mtu mmoja mmoja, na ikaja watu wawili, ikaja kwenye kundi. Unakuta unasimama kwenye kundi, ndo hivyo. Kwenye kanisa. Pastor, ndo wao saa nyingine msisumbuke sana. Na sasa kuja anakosa. Yaani ni watumishi ni wema tu, watu wazuri tu. Ila mtu hapa bwana watumishi, wewe mtumishi anakuhukumu hukumu, ujue nyota ziendani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama neema ya Mungu ipo, unamwombea Mungu ondoa hiyo hali, nyota yake idhibiti kwamba isiwe juu ikashaini mpaka ikaleta ugomvi, kugongana na mimi. Tuendane kwa tabia zake muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisikia alichokiunganisha Mungu ni nyota. Haleluya. Kwa hiyo wengine unakuta mnaoana lakini nyota haziendani. Sasa mnafanyaje? Kama mmeshaoana lazima muombeane tu. Amina. Hamna kuachana hamna. Haleluya. Ila kila siku ni sijana, yaani nyota ni hatari. Nyota isipoendana, ndio maana kama wewe kijana hujaoa, hujaolewa binti, kuwa makini, fuatilia. Wewe niulize kwamba akija kijana ni wa muda gani, ni aliyezaliwa tarehe ngapi? Atakwambia tarehe hii, tarehe hii. Hiyo ndoa iliyounganishwa na Mungu, mwanadamu asitenganishe, ndio hiyo inayoendana kinyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo haiwezi kuvunjika, haiwezi kuharibika kama. Sasa zingine sio Mungu alizoziunganisha, ni shetani, alafu unabaki usema hapo, mbaki hivyo hivyo mpaka unauawa. Unaona ndoa fulani mtu mpaka anakufa. Baada ya wachungaji wafike sehemu wajue haya mambo ya muhimu, kwamba wengine unakuta ni swala tu, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni tatizo ambalo hata yeye anatakiwa alijue kwamba ishu hapa ni nyota, tuombeje kama tumepishana. Sasa mwezi huu huwa wanachanganya sana kule baharini chini, huwa ndio mwezi wa kugonganisha sana manyota korofi. Kwa hiyo unakuta unagonganishwa. Mfano ukichanganya mixer hii, mtu mwenye nyota ya moto changanya na nyota ya maji, hawa watu hawatoboi maisha, hawatoboi. Bwana asifiwe sana, mpaka wajue udhaifu wao na waombe. Amina, waombe sana. Na wanashangaa mtu anasema toka nilivyokuoa, toka nilivyoolewa na wewe sijanunua hata kikombe, hata kijiko. Yaani ni kama amekuja kuzima mambo. Na wewe unaona huyu amezima, yaani unabaki kulaumiana. Sasa cha kufanya manake ni maombi ya kumuomba Mungu kuinua upya hizo nyota zenu.
Bwana Yesu apewe sifa. Na tabia zenu za muhimu zile sumu, huyu aache na huyu aache, mnafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi wa saba ndio michakato mingi ya nyota. Hapa tulikuwa mwezi wa saba, yani mida yote ni bize, tulikuwa bize sana kwenye kitengo cha kuagiza asu, yani mida kama ibada tuko kule Night Dark Temple Himalaya pale, ile nani kwenye lile temple la kishetani pale, au pale juu Agares, au kule Manuu, ile madhabahu ya Manuu. Bwana apewe sifa. Yaani unakuta muda wote waliozaliwa pale kuzimu, zile taarifa zinaenda, waliozaliwa duniani taarifa zinaenda Kamoria, Kamoria siku ya 8 zinachukuliwa zinaletwa kule. Muda wote mnapangilia huyu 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 hivi huyu hivi. Na wana bado kutoka pale tena baharini nao wanaweza kwenda kuomba data za mtu kule, wanakuja wanakugonganisha tena nyota korofi, wanakutengenezea tena bomu jingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vifungo vina wewe unavijua kutokana na kujumlisha tarehe zako zile ulizozaliwa. Unajua kama kifungo cha nyota hapa manake ni kifungo namba kadhaa. Yaani mfano umezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1990, chukua moja jumlisha, Bwana asifiwe sana, jumlisha moja, jumlisha ile miaka, kila herufi moja jumlisha na ya pili, utapata aina ya kifungo ulichofungwa kwenye nyota. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukifanya ukombozi, kodi namba ni hii ya kufungua nyota yako. Sasa hapo, Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo wengi unakuta anaomba ukombozi wa nyota, lakini kama imepewa kodi namba hiyo uhitaji ya mwaka wako ulio, yani tarehe uliozaliwa, mwaka uliozaliwa, mwezi uliozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijumlishe hivyo unapata aina ya kifungo. Yaani kama umezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza, si ndio? Chukua moja jumlisha moja, amina, jumlisha kama mwaka 2000 jumlisha 2 plus 0 0, zile za mbele utapata ngapi hapo? 3. Utapata 4, si ndio? Maanake hilo ni fundo lenye kodi namba 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoingia kwenye kudili na nyota, kodi namba ya nyota, kama ni magonjwa yamesababishwa kupitia nyota au kupitia hiyo vifungo vya maskini wa fukara vimepitia huko, maanake hapo unaangalia hiyo miaka yako uliyozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo chini ya bahari wanavyofanya kwenye yale vile vyumba 150 chini ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mwezi wa saba huu ni mwezi mbaya. Mwezi wa 8. Bwana asifiwe sana. Mwezi wa ngapi? Wa 8. Amina. Soma Mathayo 2:1 mpaka 8. Ya majamaa yaliona nyota ya Yesu mapema. Mwezi wa 8, yani ukizaliwa mwezi huu, wewe kwanza ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Alafu sasa huwa wana nyota inaonekana haraka sana kupita miezi mingine yeyote. Lakini pia jambo jingine, mwezi wa 8, masuala ya mapenzi, yani masuala ya kuapproach, ya kutongoza tongoza na majini mahaba mengi yanakuwepo mwezi huu. Majini mahaba, Bwana asifiwe sana. Masuala ya kuapproach mwezi huu, yani ni mwezi ambao zinaa inakuwa kubwa. Yani kama binti hana msimamo mwezi huu, akitongoza tu, mtu aliyeshikilia hii miezi aliyekamilisha kwa mapepo, kama amekamilisha kwa majini, huyu binti akimapproach tu ni vigumu kukataa mwezi wa 8. Sasa sio kashikilia hiyo kalenda ukaja ukafanyia practice. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza 5:1, ukisoma pale utaona Biblia inazungumza kitu gani pale. Wakorinto wa kwanza 5:1, Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza inasema, yakini habari imeenea kwenu ya kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyo kwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye, nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba ondolee miongoni mwenu huyo aliyetenda hilo. Kwa maana kweli isipokuwa. Sasa hapo nasema habari ilienea Korinto, kulikuwa na zinaa, yani mtoto anatembea na baba yake. Bwana asifiwe sana. Anatembea na mtu umri sawa sana baba yake, umri sawa sana mama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ipo haipo? Nakuta ndoa zinafungika kabisa, yani mtu sawa sana mjukuu wake kabisa nafunga ndoa. Bwana asifiwe sana. Iko ni kitu kipo katika ulimwengu wa giza, vinaanzishwa katika ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikundi vingi, sijui mishangazi, sijui nini na nini, ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inaanzisiwa mwezi huu chini ya bahari, kwenye vile vyumba vya bahari chini. Mwezi wa 8 ndio wanaanzisha hivi vikundi vingi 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 vya masuala ya zinaa. Lakini majini mahaba pia, majini mahaba huwa haya yenyewe pia yanakuwa na nguvu sana mwezi huu wa 8, majini mahaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Pointi nyingine, mwezi wa 8 maarifa mengi ya kichawi na kupotosha yanazaliwa. Maarifa mengi ya kichawi na kupotosha yanazaliwa. Maarifa, uchawi wa kila namna wa maarifa, maarifa ya kichawi yanazaliwa mwezi huu. Mengi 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 yanazaliwa mwezi wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuwa makini sana mwezi huu. Ukitaka kusafiri safari ya mambo ya kiroho, hiki ni kipindi kizuri mwezi wa 8. Yaani unataka kusafiri kwa ajili ya kwenda kuimba sehemu, kwenda kuhudumu sehemu. Lakini pia mwezi wa 8 pia ni mzuri kusafiri. Ukitaka kusafiri safari ambayo hujawahi safiri siku nyingi, ulikuwa unahitajika usafiri, ulikuwa unakwama kwama, ukadhamiria kusafiri mwezi wa 8, hiyo safari inakuwa haina vikwazo vyovyote vile, na inakuletea, ni nzuri kiujumla, inakuletea matokeo mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepanga chuo, unataka ukasome, labda unaweza ukasoma tarehe hii ukasafiri nje ya nchi. Tarehe hii pia unaweza ukasafiri, ni nzuri mwezi huo wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasira, paniki, ghadhabu zitakuvurugia mambo yako mwezi huu. Ukidiriki tu masuala ya hasira, paniki, ghadhabu, basi zinakuharibia mambo mengi mengi ya mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 37:8 pia utaona hapo. Soma Zaburi 37 mstari wa 8. Zaburi 37 mstari wa 8. Amen. Ukomesha,
Ukomeshe hasira, uache ghadhabu.
ndio. Ukomesha hasira huacha nini?
Ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usomee na Zaburi hiyo hiyo 78 mstari wa 49. Mwingine anisomee Mhubiri 7:9.
Zaburi 78 mstari wa 9
Amen.
inasema, wale wa Efraimu wenye silaha wapiga upinde,
Ndio.
hawakulishika agano la Mungu,
Ndio.
wakakaa kuenenda katika sheria yake, wakakataa kuenenda katika sheria yake.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 11, wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisomee Mhubiri 7:9.
Mhubiri 7 mstari wa 9
Ndio.
Inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usifanye nini haraka kufanyeje?
Haraka kukasirika, kukasirika
Maana hasira ukaa kifuani mwa
wapumbavu.
ukaa kifuani mwa nani? Wewe ukisema mimi hasira zangu hizi, hasira zangu hizi, ujue kwamba wewe ni mpumbavu. Bwana asifiwe sana. Yaani ukijitetea kwamba una hasira sana, kuna mwingine anasema yaani nilifanyie yote, kinifanyia hiki, utaziona hasira zangu, utafikiri kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukitaka utie mikosi mambo yako yote, mwezi wa 8 huwa mashtaka ya hasira yanakuwa, yani yanachukua nafasi kubwa kwa upande wa ufalme wa shetani. Wanaangalia watu wenye hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakutia mikosi, wanakuvurugia. Ukitaka mambo yako yavurugike, endekeza hasira mwezi wa 8. Hata hivyo, hata leo hii kawaida tu, hata kama sio mwezi wa 8, hasira inatumika sana kama silaha au paniki. Amina. Paniki yoyote ile. Yaani shetani iko hivi, pindi wewe unaendekeza hasira, ujue kulikuwa na mema yako lukuki siku inayofuata, alafu leo hii ndio umeitimiza hasira, yale yanapotea, yanapeperuka. Yaani ukishajijua hivyo, acha hasira kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Manake wewe unapoendekeza hasira, wale majini wanasema huu ndio udhaifu wa binadamu, kwamba huoni mema yako yaliyoko mbele. Yaani unafikiri hasira yana thamani sana muda huo kuliko baraka zako zilizoko mbele. Shida huoni. Bwana Yesu apewe sifa. Ni sawasawa kwamba yaani umeng'ang'ana sana, umeng'ang'ana sana kupata kitumbua, wakati mbele unaambiwa kuna gari na kusubiri ya kwako. Bwana asifiwe sana. Ndio unapoendekeza hasira. Hasira inaua mambo makubwa sana. Haleluya. Yaani unaposhikilia hasira, maana yake umeshikilia kitumbua ambacho unakula sasa hivi kinaisha. Lakini kuna makubwa yanaenda yanadhibitiwa, yanapeperushwa kutokana na umeendekeza sana nini? Hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mambo ukiendekeza yanakumaliza. Na mwingine huponi mpaka uache hiyo hasira yako. Ufanikiwi mpaka uache hiyo hasira yako. Yaani utoboi, ufiki mpaka uache. Bwana asifiwe sana. Na kuacha sio kazi rahisi. Manake inafika sehemu itabidi ukubali, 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 ukubali chochote kinachotokea, ukubali kwamba wewe hakitakupeleka kwenye hasira. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yesu alifika sehemu alivuliwa mpaka nguo. Ndio hiyo, kuna kipindi itabidi ufike sehemu, yaani kwa sababu shetani anakutafuta kupoteza mema yako na ushindi wako, kupoteza mbinguni. Hata ukipigwa shavu hili geuza hivi, ili ushinde vita, ili uende mbinguni. Manake mbinguni uende hivi hivi, lazima ukutane na vita kubwa. Wale majemedali wakishaona kwamba huyu mtu anakaribia kwenda mbinguni, wanakushambulia kwa mashambulizi ya juu sasa, yale ambayo kama usipokuwa Yesu amekuvaa, Biblia inaposema mvaeni Kristo ndani yenu, huendi. Bwana asifiwe sana. Ufanikiwi. Haleluya. Kuna kipindi kwa manake wale ufalme wa giza unajua kabisa kwamba huyu sasa ni mwenda mbinguni, huyu ana nguvu, okay, unapimishana naye, wanakupa mananio, wanakupa maroho ya hasira, bandika bandua, inakuja hili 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 hili, alafu sasa unatoa vitu usivyovitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ujae ghadhabu na hasira, mwisho wa siku umeipenda hasira kuliko mbingu, basi unaikosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi kwenye maisha yangu nimejifunza, Yaani siji kukaa kuendekeza kitu kinaitwa hasira, siji panic. Yaani mimi muda wote wa amani tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu navijua hivyo vitu ulimwengu wa roho. Amina. Navijua kwamba kama kule tulikuwa tunasema mtu umeshamwekea roho ya hasira ambao mbele umeona anaenda mbinguni, ila mpa hasira sasa hivi. Naambia je, atashinda au ni udhaifu wa binadamu utammeza, utammaliza. Kwa unakuta udhaifu wako ule kusema sitakubali, haiwezekani. Yote haya amenifanyia hivi, haiwezekani. Ile kusema haiwezekani, ndipo hapo unapomezwa, ndipo hapo unapoharibiwa, ndipo hapo unaposababishwa ugonjwa, ndipo hapo unaposababishwa maskini, ndipo hapo unapoletewa matatizo, utasa na vifungo vingine. Vikatae katika jina la Yesu hai. Vikatae hasira kwa jina la Yesu. Kataa paniki kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa la Mungu lazima tushinde, na kushinda kwetu ni huku. Amina. Hiyo imani yetu. Yaani imani, we amini tu, hata kama leo umefanyiwa hivi sijui nini, achana na mambo ya kukumbuka yale uliyotendewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiangalia mbele, we ni msafiri. Sasa msafiri anakutana na mambo mengi, na shetani anashambulia kwa vitu unavyovipenda sana. Kwa hiyo vile unavyovipenda sana huvipati. Bwana asifiwe sana. Mfano, wewe unapenda sana, labda unapenda sana kufanyaje? Unapenda sana tuseme kitu gani mfano? Bwana Yesu asifiwe sana. Labda unapenda sana kuangalia habari mida ya saa 2. Alafu saa 2 hiyo unakutana mtu mwingine au mgeni kaja kwako, anabadilisha ile channel, anasema mimi napenda sana kipindi fulani hivi, kile kipindi naomba niangalie kile, na kuomba tu kidogo, kabadilisha ghafla. Wewe unapenda sana habari, lakini sasa habari siku hiyo imebadilisha channel nyingine, nakuta amepeleka channel labda tamthilia fulani. Unagwazibika, kasirika. Bwana asifiwe sana. Ndio hivyo shetani anapokuletea. Sasa kipindi pale unapoingiza hasira tu, tayari hata mashtaka inasukwa. Tayari unapigwa huku na huku na huku haraka sana, kunapigwa biashara, napigwa uchumi, napigwa afya. Yaani kule one mistake 100 goes. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa kitu kinachoitwa hasira, jiepushe na hasira. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa nani? Yaani manake mtu mwenye akili timamu, mtu ambaye ana Yesu ndani yake yuko safi. Haleluya. Kama unayo hiyo ikatae. Sema amina. Uifute kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina, amina.
Amen.
Leo kwanza tutoke kwenye kwaya, na sina kwaya. Na wamenikwaza pale sijui nini. Bwana asifiwe sana. Kwanza kidogo kitu kidogo kanisa lenyewe sijui nini na nini, maneno kibao. Wakati hapo wachawi walishaona huyu ni mwenda mbinguni akikaa pale. Kwa hiyo wanakuletea ukwazike utoke, na hapo wanasema huu ndio udhaifu wa binadamu, wataendaje mbinguni kwa staili hii? Wakubali kugaragazwa, wakubali ifike sehemu, kubali onekane mjinga, mchafu, takataka. Unafikiri ulimwengu wa roho wa kawaida? Bwana asifiwe sana. Kwenda mbinguni sio kawaida kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati yani inabidi ukubaliane kushuka sana, kuachana na vitu unavyoviendekeza. Unaendekeza uchoyo, unaendekeza hasira, unaendekeza gubu, unaendekeza hivyo, ndio hivyo unavyobaki navyo. Alafu nataka ufanikiwe, utafanikiwaje? Hizo zote ni mbinu kati ya mbinu 66 za kwa nini Mkristo asifanikiwe, kwa nini huyu mtu asipone. Magonjwa mengine ukiacha hiyo tabia unapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo yako yatavurugika ukiendekeza hasira na ghadhabu. Sasa leo nataka nimalize na mwezi wa 9. Amina. Mwezi wa ngapi? Wa 9. Kwa haraka haraka nisome hizi. Majini ambao wanatawala mwezi wa 9 ni Paimon au anaitwa King Paimon, Mfalme Paimon. Huyu Ni mwonekano wake ni mwanaume mwenye uso wa ambaye uso wake ni kama wa kike, lakini ni mwanaume, yani ana nyuso mbili mbili. Ni mwanaume kama ana uso kama wa kike lakini akionekana amepanda ngamia na akiwa ameshika roho, yani mkononi mwake anaonekana ameshika kama roho fulani hivi, dubuana fulani, monster fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Paimon huyu ni mmoja kati ya wale wanaitwa jeshi la pepo wabaya. Paimon ndio alienda mbinguni kwenda kumwambia Mungu, nitume mimi niende nikaingie kwa manabii wa Ahabu. Manabii wakamdanganya ili akwe aende akauawe. Ili Paimon huyu ni jeshi la pepo wabaya, pia ni kiongozi wa majeshi ya pepo wabaya, wanaitwa wale waliosoma kwenye Efeso. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ni jini wa miziki, tamaa ya miziki, disco nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na linashambulia na kudanganya. Pia wa pili, jini la pili linaitwa Raumi. Raumi, R-A-U-M, Raumi. Huyu anaonekana kama kunguru ambaye huyu anaonekana kama kunguru, na nyuso ya pili ni kama mtu mwanaume. Muda mwingine anaweza kuja kama kunguru hivi, kunguru moja baya baya sana, ambalo linatisha, la uovu, makunguru haya. Huyu ni Rauni. Jini Rauni linakuja kama kunguru kubwa, linaonekana kama kunguru mweusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jini nyingine la tatu linaitwa Balani au Balaam. Balaam. Huyu Balaam ni jini ambalo lina vichwa vitatu. Kichwa cha kwanza ni kama fahali, yani yule ng'ombe fahali. Kichwa cha pili ni kama mtu. Kichwa cha tatu ni kama kondoo mwenye mkia wa moto anayepanda dubu amebeba mwewe. Hili jini ni baya. Balaam, umewahi kumsikia mwingine kwenye Biblia huko? Bwana asifiwe sana. Sasa jini hili linaitwa Balaam. Maanake huyo Balaam kwenye Biblia alichukua jina la jini huyu. Ndio kama leo wengine wanachukua majina ya majini, hujui. Unamuita mtoto jina ambalo hilo jina ni jina la jini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukule tulikuwa tunamuita Balani, Balani au Balaamu. Balaamu. Hii inaonekana kama ng'ombe fahali. Mwenye anaonekana pia, yani huyu ana vichwa vitatu. Vichwa vitatu. Kichwa moja ya ng'ombe, moja cha binadamu, moja cha kondoo. Alafu anaonekana kama amepanda dubu. Dubu anamfahamu na amebeba mwewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo linaitwa jini Balaam. Balaam. Kule majini ni mengi, yana majina mengine yako huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. King Balaam au Balaam. Hii Balaam kuna jina inaitwa Hesabu. Hesabu hivyo hivyo. Majini mzabibu tutaka kuliona. Yako majini mengine ambayo yana majina ya watu pia walikuwepo huko. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yake, lakini malaika wa mwezi huu ni huyu Lazieli au pia muda mwingine ni Amiaeli. Amiaeli. Huyu ni malaika ambaye anasimama mwezi huu. Lazieli au Amiaeli, malaika wa mwezi wa 9, Lazieli au Amiaeli. Mambo yake mwezi huu: kufichua siri au kutambua siri yako binafsi au watu wengine. Ukitaka kujua vifungo na chanzo chake, ukitaka kujua vifungo, chanzo cha kifungo chako, mwite huyu Amiaeli, huyu kwa jina lingine anaitwa Lazieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifungo vyovyote vile, ukisoma Ezekiel 16:4 utaona hapo ina Mungu anafichua habari. Ezekiel 16 mstari wa 4. Ezekiel 16 mstari wa 4 Unaweza ukasoma hapo kwa haraka haraka, utaona Mungu anazungumza habari majibu ya watu ambao walikuwa wanalia, lakini anawaambia ninyi kufungwa kwenu kulikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Yes. Ndio. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiisoma hiyo habari utaona neno la Bwana likamjia huyu Ezekiel, anawajulisha Yerusalemu kifungo chao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asili yao, kuna dhambi na kuandama, kifungo kinakuandama, hujui asili ya hilo tatizo ni wapi. Wewe kitovu chako ulipozaliwa kiliwekwa wapi? Amina. Muulize jirani yako, kitovu chako kilipelekwa wapi? Unajua kilipopelekwa? Bwana Yesu asifiwe. Asili kitovu huwa kinatumika sana kufunga maisha ya mtu, maisha yake yote hapa duniani anapoishi, kitovu chake. Yaani kuna wale ambao ukizaa mtoto kitovu unampa bibi yako, anasema kilete huku sisi. Au kuna mzee kwenye familia ndo anachukuaga vitovu tu vya kwenu, yeye anavipeleka hapa. Vitovu vina biashara kubwa sana kama hujui. Bwana Yesu asifiwe. Maana akichukua kitovu yule mchawi anakuuza kwa wachawi wengine kwamba huyu mtoto nawapa, nawauzia, mumiliki, fanya mnavyotaka, mimi nataka hela. Au anataka aongezewe nguvu ya uchawi zaidi. Kwa hiyo wanafanya biashara. Iko kitovu shingapi? Kuzimu pale chini ipo hiyo biashara ya vitovu. Nakuta kitovu cha mtu, mtu kaenda kakitupa chooni, chooni majini yanakidaka tu, yanaenda nacho pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa nitakaribisha hapa, nitakaribisha. Karibu. Mike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nauliza, nilipojifungua mimi mtoto wangu wa kwanza, waliniambia kitovu cha mtoto wangu nimfungie na kitambaa cheusi, afu kisha nimfungie kwenye mkono, kama yani nimfunge kwenye mkono kana kwamba kama vile amevaa bangili. Hapo nilikuwa nafanyaje juu ya mtoto wangu?
Umfunge.
Yaani nilichukua kile kitovu nikakifunga kama fundo moja, alafu nikaa nimemvalisha tu kwenye mkono. Hapo je, ilikuwaje?
Aha. Mwisho siku kile.
Mwisho wa siku alipokuwa mkubwa kile ule si anakuwa. Kwa hiyo nilikibana nikakikata, alafu baadaye nikaja nikakichimbia ardhini. Jalalani lakini.
Bwana Yesu asifiwe. Kitovu wamefunga na kitambaa cheusi. Hiyo changamoto, manake umemwathiri mtoto wako wewe mwenyewe. Au waganga huwa wakati mwingine anaweza, au mtu, maelekezo hayo yanatolewa na watu, aweza ni mchawi au mgendani au mganga. Sasa wewe ulipewa na nani ufunge hivyo? Maelekezo yalitoka wapi? Jirani.
Mwanzo nilikuwa nimekiweka, kilivyokauka kilivyokatika, nikakichukua nikakihifadhi kwenye sanduku langu. Kwa hiyo kikakaa muda tu kimekauka sasa kama miezi mitatu hivi, ndio nilipo kuna mama mmoja alikuwa jirani, yani tunakaa naye nyumba moja. Akasema ili umkinge mtoto wako na maadui wabaya, wachawi na watu wengine wenye hila, mfungie yeye mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo huyo ni mgendani.
Sasa kitovu akikwambia ukifunge hivyo, akikwambia ufunge hivyo ni hatari. Jambo la kwanza analomaanisha hapa ni kwamba wewe mwenyewe umemwekea mipaka mtoto wako, mipaka. Sasa kuna vizuizi vingi atakutana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unamloga wewe mwenyewe, mbele yake umeshamfunga, umemwekea vizuizi, umemfunga. Yaani wewe sasa matokeo yake unakuwa unamwombea vitu, baadaye ataenda vizuri, baadaye matukio yataanza kumtokea. Kwa hiyo omba toba. Na kama ulienda kukifukia, wanakichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanachukua, huwa hawaogopi. Yaani mpaka ukichome, labda uchanganye na maji, changanye na udongo. Hata ukichoma ukiacha majivu, wanaenda wanachukua. Wanawinda sana vitovu. Na kama pia kufunga, funga maana nyingine, manake huyo mtoto tayari umeshamuunganisha kwenye mizimu, mizimu ya kwenu huko. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sign watoto wa mzimu, yani kizazi cha mzimu. Kwa hiyo yule mtoto wako wewe ulikubali awe kizazi cha mzimu, hapo hilo ni tatizo. Akifurukuta akitoka, vita yake kubwa itatoka kwenye mizimu, kwa sababu inalipa kisasi, kisasi cha mzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mara nyingi watoto ambao wamezaliwa mahali hapa wengi nilikuwa nawaambia choma, afu majivu sambaza sambaza, kwa sababu sasa ukiacha hapo wanakuja wakachukua.
Amen.
Kwa hiyo sambaza sambaza, wewe sambaza kama na mchanga.
Sambaza na mchanga. Amen. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo mtu akikwambia hivyo, akikuelekeza hivyo, hapo amekuokoa, amemuokoa huyo mtoto, amemwepusha na makubwa makubwa sana. Maanake vitovu huwa vina kazi nyingi nyingi nyingi, ndio kinachounganisha kati mama na mtoto. Kwa hiyo omba toba, alafu mtoe mtoto kwenye hayo maagano, maagano ya mizimu. Manake mizimu, watoto wa mizimu ndio wanavaa hivyo, kitoto cha mzimu, yani ili alindwe na mzimu. Manake yule anakwambia mzimu, anakwambia ili mtoto sijui afanyeje, manake alikuwa anamkabidhisha mizimu imlinde huyo mtoto, anakwambia hivyo. Sasa ilikuwa inamlinda ni mizimu. Akisimama kwa Mungu, vita anaanza kuiona vita kubwa, au hata kama bado utashangaa kuna vitu vinamwataki vizuizi, wewe mwenyewe umemzuia mbele. Kwa hiyo unatakiwa uombe toba, alafu uvunje mizimu ya upande wenu wewe uliyeshiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Au nimalize kwanza?
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa naomba kuuliza kama ulitupa chooni, na maana hapo tayari lishabebwa, tufanyeje?
Chooni ndio amebeba, inakuwa kwenye biashara pale Tantrasi wanauza chooni.
Tufanyeje?
Sikilizeni watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Chooni sio salama. Amina. Chooni, kwenye sehemu inayotiririsha maji machafu, kama unakuta unapita sehemu kuna bafu, watu wanaoga wanapita, usipende sana kusimama simama hayo maeneo, kunakuwa kuna majini. Pia kwenye mitaro na njia panda jike au dume, hapo mara nyingi usipende sana kuwekaweka vitu vyako hayo maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chooni, ulikuwa unamalizia
Na maana huko ulitupa chooni, sasa tufanyeje kama kuwakomboa watoto?
cha kufanya hapo ni kujitenganisha. Yaani hapo cha kufanya ni kumwambia Yesu aingilie kati kule kilipo, kama kuna chochote kilichofanyika avichome moto kule kuliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa inategemea wewe mwenyewe Nguvu yako iko kifungo na nguvu yako. Je, ukisema hivyo unaweza kushinda vita au nguvu yako ni ndogo? Lazima uwe na nguvu kubwa ya kutamka vitu vikatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiomba sana pale kuzimu, chini ya pale kuzimu vinatoweka. Kwa yule mfanyabiashara yule wa kichawi akisha anaangalia anakuta mbona bidhaa yangu moja imeondoka. Kwa hiyo anakuta wewe uliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kama kimechukua kimefungwa huko, kimefungwa wapi wapi, kile kifungo lile fundo linaachia na kinapotea. Lakini sasa ukishajua usitupe tena chooni. Amina. Kichome kama hivyo majivu unaweza ukarusha asichukue. Amina. Yasambaze sambaze hivi, yani yasionekane vizuri. Amina. Sasa nisome hizi kazi kwa haraka haraka, alafu tutakuja kumalizia maswali. Kazi nyingine, kuibua vipaji mbalimbali vya sanaa na muziki. Mwezi wa huu mwezi wa tisa unaibua vipaji mbalimbali vya sanaa na muziki. Pia ni mwezi ambao sanaa na muziki pia vinaibuka. Pia tamaa nyingi za kidunia, mambo ya kidunia yanakisiri na yanaathiri kiroho mwezi huu. Mwezi huu ukishiriki, ukiwa mtu wa tamaa sana za mwili, basi hizi tamaa zinakuporomosha kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Soma waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Naomba unisomee hapo kama umepata. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengi ya kidunia huwa yanapata nguvu kuwaporomosha watu kiroho mwezi huu wa tisa. Wa tisa sio mwezi wa ku. Amen.
Yohana 1:2 mstari wa 15 inasema, msipende dunia
Ndio. Msiipende dunia
wala mambo yaliyomo katika dunia.
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Ndio. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo wapi? Ndani yake. Kumpenda Mungu hakupo. Bwana Yesu asifiwe. Usiipende dunia. Amina. Haleluya. Staili zote za kidunia, mitindo yote ya kidunia, maisha yote ya kidunia jiepushe nayo. Lakini kazi nyingine au mambo mengine mwezi huu, milango ya kiroho inakuwa wazi sana. Maono, ndoto, mafunuo, kusikia sauti ya Mungu, unabii na mambo ya siku zijazo. Mwezi huu pia ni mwezi mzuri sana kwa wewe kuombea milango yako ya ulimwengu wako wa roho. Maono, ndoto, mafunuo, kusikia sauti ya Mungu, unabii, mambo ya siku zijazo. Kiota ndoto mwezi wa tisa, sipuuze hizo ndoto, hasa hasa zile ambazo zinajirudia rudia mwezi wa tisa, usizipuuze hizo ndoto, zinabeba ujumbe wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 33:14 mpaka 15. Ayubu 33:14 mpaka 15. Naomba unisomee hapo kama umepata. Na mwingine soma Yeremia 23:28. Ayubu 33:14 mpaka 15. Ndiyo.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili.
naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali.
Ndiyo.
Amen. Katika mstari wa 15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani.
Ndiyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema na wewe kupitia ndoto na katika maono. Amina. Lakini kuna nyingine mafunuo, yaani unaweza kukaa hivi ukafunuliwa kitu kwa mtu.
Unakuta ni kitu ambacho ni Mungu amekufunulia. Amina, haleluya. Jambo jingine naenda kumalizia hapa, fanya maandalizi ya mambo yajayo. Mwezi wa 9 ni fanya maandalizi. Basi ukifanya maandalizi kuhusu mambo yako yajayo, yale mambo utayafanya kiweledi na kwa uzuri, na mipango yako unayoipanga itafanikiwa vizuri kwa wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Fanya maandalizi kama unataka ufanye nini wakati ujao, mambo yako ya wakati ujao. Maandalizi, chochote kile unachojiandaa kukifanya, fanya maandalizi mwezi huu, yatakufanikisha na yatakuwa mazuri zaidi na utafikia kile unachojiandaa kufanya. Lakini pia pointi ya 8, kibali cha kuhamasisha watu katika jambo lolote. Mwezi huu wa 8 pia kama unaka kibali cha kuhamasisha, mwezi huu wa 9, Bwana asifiwe sana. Mwezi wa 9 kama una kibali cha kuhamasisha jambo lolote, basi omba kibali. Mwezi huu kibali cha kuhamasisha jambo lolote lifanyike, huwa ni rahisi likafanyika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Pia mwezi wa 9, pointi ya mwisho hii, usigombane na mtu wala kupelekana kwenye sheria mwezi wa 9. Mwezi wa 9 ni mwezi ambao usigombane na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipende kugombana. Yaani ukishangalia huu mwezi wa 9 alafu unaletewa vita fulani, ugombane na mtu fulani, mwezi wa 9, kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenyewe tu una kalenda yake ni kwamba mtu akizamiria baya kwenye ugomvi wako unapogombana naye, akizamiria jana baya, huwa huu mwezi wengi hawashuki kiroho. Yaani wengi huwa wanakuwa hawana ile hofu ya Mungu kwa sababu udunia unakuwepo ndani. Kwa hiyo mtu anaamua tu ngoja akufanyie, akukomeshe kwenye kitu hiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona umegombana mtu mwezi huu wa 9 akakwambia nakupeleka sijui wapi wapi, malizana naye mapema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Karibu sasa, nimemaliza hapo, niishie hapo kwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini.
Amen.
Karibu. Karibu mwenye swali. Naomba yule kule kwanza. Simeshauliza uliza. Ambaye hajauliza kabisa kwanza. Amina. Tuwape kipaumbele alafu utamaliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samahani, na jaribu kurudi nyuma kidogo.
Ndio.
Kuna katikati ya wiki tulivyoanza, kuna siku ulisema mji ule wa Tolenzo utakuja kutuelezea kwamba ilikuwaje.
Tolenzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mji wa Tolenza. Niliwacha katikati hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mji wa Tolenza ni mji ambao unapatikana kusini mwa kuzimu, kati ya majimbo ni jimbo hilo, ni jimbo la Tolenza. Bwana asifiwe sana. Kusini mwa kuzimu, ambao mfalme wake anayetawala anaitwa Astaroth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya wafalme 7 wa kuzimu, hao wafalme tu wa pale kuzimu. Haleluya. Lakini pia ule mji wa Tolenza, huko ndiko kunafanyika. Katika mwaka 2009 tulitoka nje ya sayari baada ya vita ile kupigana kati ya waabudu shetani, sisi kitengo chetu cha wakuu wa giza kupigana na Mikaeli. Tulitaka tuipindue dunia, uchawi utawale duniani. Tulipigana vita na Mikaeli, tulipigana naye. Ile vita uchawi mwingi uliharibika, mkubwa uliharibika. Ilibidi tuende sasa nje ya sayari tuombe msaada kwa huyu Asos maarifa, akatupa maarifa kwenye zodiaki, ile bahari ya Lucifer, kwenye anga la Lucifer zodiac, kutengeneza viumbe vinavyoitwa Dracos 8. Dracos 8 Yani Dracos A E T, au ndio walisaidia ile vita mpaka kusalenda kwa Mikael. Katuma yale madude yakaenda kupigana na Mikaeli. Mikaeli walifanya vita vikali mwaka 2009. Uchawi uliharibika, kwa hiyo ilibidi msaada. Sasa yale yakawa baada ile vita kuisha, iliisha yale madracosite yakawa yana uwezo, yanafunua tena uchawi, mafumbo ya kichawi, kurekebisha, kuleta nguvu tena, uwezo tena kama uliokuwepo awali. Maana yake wao wanaishi kwa mfumo wa nishati ya binadamu, nishati yako wewe. Yaani wewe unapojitoa jasho hivi, ile hewa ile nini kama wingu fulani ile nishati ile, yeye ndo anaishi, anaivuta akiwa mbali ndo anaishi. Unaposweti yeye ndo anaishi. Dracos 8 yanaitwa hivyo, ni maviumbe ambayo tuliyatengeneza nje. Sasa tulipata msaada wa Tolenza, huyo Astaroth, mfalme wa Tolenza, kati ya majimbo ya kifalme, majimbo 4000. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ni mji maarufu kusini mwa kuzimu. Kuzimu unaposikia ni kama dunia hii, labda useme kusini ni wapi? Labda South Africa. Bwana asifiwe sana. Kama hapa huko Tanzania, manake kusini, miji ya kusini, anamiliki miji yote ya kusini, lakini pia yuko angani Astaroth. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndo alitoa maarifa, changanya baraza lilipokaa Lucifer, ndo hivyo, nguvu zimepungua, uchawi umepungua.